Katika kuelekea kuadhimisha miaka 25 ya Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA, bonanza la mbio ndefu maarufu kama TAWJA Marathon limefanyika jijini Arusha. Tukio hili limewaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo majaji na mawakili kwa lengo la kubadilishana uzoefu na mbinu za kupambana na unyanyasaji wa kijinsia katika jamii. Mbio hizi zilizohudhuriwa na mwenyekiti wa Umoja wa Wabunge Wanawake Mheshimiwa Shirley Raymond, ambaye alisisitiza azma ya wabunge wanawake ni kupinga mila kandamizi, ndoa za utotoni na tamaduni potovu zinazozuia maendeleo ya kijinsia katika jamii. Mheshimiwa Shirley aliwahimiza viongozi wa kijamii na serikali kuendelea kupambana na vikwazo vinavyozuia usawa wa kijinsia, huku akibainisha kuwa nafasi ya uongozi zinapaswa kuwa za wazi kwa wanawake kwa lengo la kufanikisha usawa wa kijinsia.
Hatushiriki tu katika mbio hizi, bali ni sehemu ya harakati zinazolenga kuleta mabadiliko, kuzindua uelewa na kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia GBV, gender based violence, yaliyoshamiri na kukithiri katika jamii yetu. Mila kandamizi, ndoa za utotoni, ukeketaji wa wanawake FGM, umiliki wa ardhi, nafasi za uongozi na maamuzi bado ni vikwazo katika kufikia usawa wa kijinsia. Mila na tamaduni potofu ni changamoto kubwa inayosababisha kufisha ndoto za wengi katika kujiletea maendeleo ya kweli. Juhudi za pamoja na mbinu mbalimbali za kujikwamua kutoka katika madhila haya zinafanyika ili kubomoa mifumo kandamizi na kuvunja minyororo iliyojikita katika jamii zetu kwa karne nyingi. Hivyo, Jubilei ya TAWJA ni tukio linalostahili kusherehekewa, sio tu kwa sababu ya umri, bali dira na dhima ya chama tangu awali ya kuwa mshumaa wa mwanga na matumaini, ikipigania haki za kijinsia hususan za wanawake na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposherehekea tukio hili kubwa huku tukijivunia mafanikio yetu, inatupasa kutafakari kwa pamoja changamoto zinazotukabili kama jamii. Ikumbukwe kwamba wakati jitihada hizi zikiendelea, bado jamii zetu zimezungukwa na mila, tamaduni na mifumo kandamizi, na nyingi zikiwa zimepitwa na wakati. Wanawake na watoto bado wapo nyuma katika kulinda na kutetea haki zao za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inatukumbusha kuwa mapambano haya si tu ni ya kinadharia, bali yana sura ya uhalisia inayohitaji tafakuri na mikakati ya kina katika kuyatatua. Itoshe kusema tu kwamba ushiriki wa wenzetu wanaume ni nyenzo muhimu katika kubadilisha fikra na mitizamo hasi dhidi ya wanawake. Na leo nyie ni mashuhuda, tunashukuru mlezi wetu CJ kuwa nasi hapa katika shughuli hii. Pamoja na hayo, tusisahau ya kwamba mabadiliko tunayotafuta yanaanza na kila mmoja wetu na kwa dhamira na hisia za dhati. Yanaanzia majumbani mwetu, kwenye taasisi kubwa na yenye nguvu, yaani familia, mashuleni na hatimaye katika jamii zetu. Taasisi za dini kwa imani, kila mmoja na imani yake, na kwa imani zote pia ni nguzo muhimu katika kuvunja mifumo kandamizi ambayo wengi wetu ni wadau huko. Pamoja na ukweli kuwa mabadiliko si rahisi kupokewa, sauti na mikakati ni muhimu ili kufikisha ujumbe sahihi. Wanawake majaji na mahakimu wamepata upendeleo wa kipekee kupata elimu na upeo, Exposure, na wote wakiwa katika ngazi ya maamuzi na hivyo kuwa kichochezi kikubwa cha kuleta mabadiliko. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwavuta na kuwatetea wengi waliokosa fursa hii. Uwanja huu wa haki za kijinsia ni mpana na hadhara hii ni finyu kuweza kuyazungumza yote hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbio hizi za TAWJA zenye kauli mbiu mshikamano katika haki za kijinsia huanzia hapa, shiriki na elimisha. Na hapa nataka nirudie tena hii kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ya leo TAWJA, mshikamano katika haki za kijinsia huanzia hapa, shiriki na elimisha, zinatukumbusha umuhimu wa kuunganisha nguvu zetu na kushirikisha makundi yote ya jamii kwenye kupaza sauti ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TAWJA Bi Berka Seha alisema kuwa chama hicho kwa sasa kimejikita katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu namna ya kutoa taarifa za unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto na wanafunzi mashuleni. Bi Berka alibainisha kuwa TAWJA imeanzisha programu maalum za uhamasishaji kwenye shule ili kuwajengea wanafunzi uelewa juu ya haki zao na jinsi ya kuripoti matukio ya unyanyasaji.
Mbio hizi ni ishara ya kuanza maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya TAWJA ambayo tunaanza rasmi kesho hapa hapa AIC. Maadhimisho hayo yana kauli mbiu ambayo inasema kusherehekea utofauti na mshikamano katika usawa wa kijinsia. Dhumuni hasa ya mbio hizi sio tu kwa ajili ya kuchangamsha miili yetu au viungo vyetu, bali pia kuwashirikisha, kuhamasisha na kuunda uelewa wa pamoja kuhusu haki za kijinsia na hatua za kuchukua dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto na makundi maalum. Na hii tunafanya kwa vitendo, na dhamira yetu ya kudumisha haki na usawa wa kijinsia nchini inaonekana kwa jinsi tulivyojumuika leo na kukimbia pamoja. Kwa hiyo mjumuiko huu wa leo ni uthibitisho tosha wa nguvu ya pamoja ya kutetea na kukuza haki za wanawake, watoto na makundi maalumu nchini mwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupe taarifa tu kwamba mbio hizi zilikuwa na mantiki maalum kwamba baada ya kukimbia leo, baadhi yetu wanachama wana TAWJA tutapata muda wa kutembea shule za sekondari 6 ambazo ni Ilboru, Arusha, Kimandolu, Kaloleni, Muriet na Sinoni kwa ajili ya kuanzisha klabu za haki za kijinsia mashuleni au kwa jina jingine Gender Justice Clubs. Kwa hiyo wanachama watakaotembelea shule hizo watatoa elimu kwa wanafunzi kuhusu namna ya kutambua aina zote za ukatili wa kijinsia, jinsi ya kutambua kwamba hapa kuna ukatili wa kijinsia na ni wapi akatoe taarifa. Pia watapewa ujuzi muhimu wa maisha kwa ujumla, ikiwemo kujiwekea malengo yao ya hapo baadaye na pia kujali afya zao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kuungana nasi, na hii inadhihirisha kwamba unatuunga katika kazi zetu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAWJA kwa ujumla toka ilipoanzisha mwaka 2000 imekuwa ikijikita kwenye kukuza haki za binadamu na usawa kwa wote, na hususan kwa wanawake, watoto na makundi maalum. Kwenye kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya TAWJA, kwa kweli TAWJA tunajivunia kwa hatua kubwa iliyofikia, kwani imeweza kuleta mchango chanya kwenye jamii kwa upande wa haki. Nitoe mfano mdogo tu. TAWJA imechangia sana kwenye mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. TAWJA Ilichukua juhudi za makusudi za kutoa elimu kwa wadau wa haki jinai. Ilishawahi kutoa elimu kwa wabunge na jamii hasa kuhusu rushwa ya ngono au sextortion. Hii ilianzishwa na TAWJA, tukaipigia debe sana na tunashukuru kwamba ilieleweka mpaka kupelekea kubadilishwa kwa sheria na kuweka kifungu maalum ambacho kinahusiana na uwepo na athari ya vitendo vya rushwa ya ngono. Kwa hiyo tunalishukuru Bunge kwa kuweza kuchukua hatua hizo na kubadilisha sheria.
Aidha, mwenyekiti wa riadha mkoa wa Arusha Bwana Gerard Babu alisema kuwa bonanza hilo ni fursa muhimu kwa mkoa huo wa Arusha kuonyesha dhamira ya kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia kwa njia ya elimu. Alibainisha kuwa mkoa huo umeanzisha kampeni za kutoa elimu kwenye shule kama Iliboru, Kaloleni na Kimandolu ili kuhakikisha wanafunzi wanakuwa mabalozi wa haki za kijinsia.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Gerard Babu, mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Arusha. Marathon hii ya TAJWA ambayo inaendeshwa na majaji wanawake ni fursa kwetu na ina ujumbe mzuri. Kama unavyojua, huwezi kukusanya watu kwa jambo lako pasipokuwa na kitu. TAJWA wamekuja na kitu kwamba wanataka kupeleka ujumbe katika shule za sekondari zilizoko ndani ya jiji la Arusha kwamba wanataka kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo TAJWA kwa mbio yao ya marathon, ya half marathon ambayo imefanyika leo msimu wa kwanza, kwa kweli imefana, imekuwa na watu wengi, imekuwa na mwitikio mwingi. Vijana wadogo ni wengi walioshiriki, lakini ukizingatia, ndugu mwandishi wa habari, kwamba njia imepimwa kilomita 5 na kilomita 10 imepimwa. Kwa hiyo tunategemea wakimbiaji chipukizi ambao watazalishwa kwa kupitia njia ya TAJWA.
Tukio hili limeonekana kuwa jukwaa muhimu kwa kuimarisha juhudi za pamoja kati ya wadau wa kisheria, kijamii na michezo katika kupinga unyanyasaji wa kijinsia na kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Jina langu ni Irene Morgan.
Mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.